Sijui kama inawezekana.
Au can we find a kikopo? Kopo la, yes. Naomba kopo la maji yote au la nusu lita. Ehe. Hii inayomwagika tu tunaikinga. After like a while anachukua anarudisha tena kwenye engine.
Can you do that?
Tunataka bora tutengenezee hapo. Tuibane hapa chini.
Inamwagika ni engine oil au nini?
Yep. Nope. Hapo tunatakiwa tupate lita. Sasa the thing tunatakiwa tufanye sasa hivi. Naomba hiyo bandage.
Yeah.
Ili nibane hii nani hapa. So ile ikipatikana bandage ya nguo ile. Au kuna mtu ana kisu? Tukate nguo. Kisu au mkasi. Yeah.
Nini hapa nahitaji? Hapa nahitaji.
Kata tuna kidogo.
Utasubiri sana. Utasubiri sana.
Fanya kitu kimoja, angalia. Hatuna vifaa vya kuvaa. Wewe hata ikipona oil unayo ya kujaza huko?
Nilichofanya ile sehemu ambayo oil inamwagika nimekinga.
Lakini itakuwa ishapungua sana.
Kama ni 2 liters. It can tusogee mpaka at least hapo nani.
I have some oil. I have oil.
You have oil.
I have about one liter.
Lakini itafanya kazi.
Yaani bora iwepo hata kama yani viscosity zake ni tofauti, lakini kuliko ikawa pungufu.
Yeah.
I give you some oil?
Yeah. Tuongeze tu just
Tucheki vitu vingine isije ikawa kuna clips au nini zimeshalegea hapo ukapata shida nyingine. Kague kabla kuwasha.
Survivors.
Hii mkoko itabaki huku.
Ah, shika.
Eh?
Mkoko.
Mkopo. Hapo hapo.
Wacha ibaki.
Eh.
Kabla hawajaweka basi si ungejaribu kwanza kama inawaka.
Ah, bora tuweke kwanza.
Weka.
Ikiwa imepungua sana utaua engine. Kama imepungua sana. Wacha tuongeze, hamna shida.
Yeah.
Iko sawa.
Hey.
Toa gear.
Yep.
Weka neutral.
Sema ule chalao toto ile sungu.
Zero.
All of them should have seen. They're really smart.
Fungua kipanda pili
Okay.
Bitch, it's gonna start.
Tokea wapi Omosh? Ah, babake.
Imepinda kidogo. Ya, imepinda kidogo.
You're welcome.
Kwa sababu gari baada ya kuliwasha gari liliwaka vizuri, tukasema tuendelee kutembea na kuendesha gari, lakini tena baada ya kilomita kama 10 hivi tutakuwa tunachukua ile oil tunarudishia tena kwenye engine ili isije gari likafanya likanoka. Kwa ule muda hiyo ilikuwa ndo best option, yani ile tuliokuwa nayo. It was either that au kulivuta gari, na kulivuta gari kule porini ilikuwa ni uongo, kwa sababu sasa utalivuta gari kilomita ngapi? Kufika Pangani iko ni karibu kilomita, bado kilomita 40. Na hapo hata hatujafika tunakoelekea. Kwa hiyo tukaona best option ilikuwa ni hiyo hapo. Lakini sasa baada ya kufanya hicho kitu, tukaamua wale watu ambao walikuwa wameumia waingie kwenye gari nyingine Hilux, wakae kwenye Hilux kule na pamoja na 80 series na me and the boys. Yeah. When I say the boys, I mean boys.
Ndugu zangu akina Maki, akina Walter, DJ Kevo, tukaingia kwenye Defender. Agnes mwenyewe aliingia kwenye Defender kwamba designated survivors. Tukaingia kwenye Defender, tukaiwasha, piga gia kibati, tukaendelea na safari. Yani a few hundred meters away from the accident. Bwana, mimi naendesha gari. Nikashangaa gari cha kwanza limeweza kuongeza spidi. Alafu mimi sikanagi mafuta, kile gari linaongeza spidi, linazidi kukimbia. Hii nikishika breki, breki hamna. Linazidi tu kuongeza spidi, alafu picha linakuja kuchanganya wapi? Moshi ukaanza kuingia ndani ya gari, yani moshi mwingi kinoma, sasa sijui umetokea wapi. Ni kitendo cha kwa baadaye sasa nikaona hapa ishakuwa issue, nikakanyaga clutch, kukanyaga clutch, clutch imekanyaga lakini hairudi. Shika breki, nikaona gari limekubali kushika breki. Niliposhika breki watu washaruka. Yaani mimi na gari kuja kusimama hivi nikiangalia ndani kwenye gari niko peke yangu. Mtoto huyu. Mtoto mmoja kwenye gari amebaki. Nibaki peke yangu. Na
Eh.
Au kama imefunguka.
Imetoa moshi mwingi kinoma.
No, lakini I think tuvute. Kwa sababu baada ya Walter na Mike kufika kwenye eneo la tukio, wakaniita pembeni wakaniambia, Abel, mimi nafikiri ni vyema ile gari tukalivuta. Yaani baada ya ile incident wakaona kwamba like oya, it's best tukalivuta ile gari. Kwa hiyo tukaona ya, kwa sababu gari lipo la kuvuta, belt tunazo. Tukaona bora tuvute, of course, kwa sababu kuna watu wengine ambao walikuwa wameshaumia ambao ikabidi wenyewe tuwatafutie hospitali, tukaona bora tulivute gari. Kwa hiyo gari ikavutwa kutoka ile sehemu ambayo tumepata ajali mpaka Pangani ambapo ni karibu kilomita 40 zilikuwa zimebaki. Na kiukweli katika maisha yangu mimi nimeendesha magari aina nyingi sana kwenye situation nyingi sana ambazo ni stressful, lakini kitendo cha kuendesha ile Defender ilivyokuwa inavutwa kwenye barabara ya vumbi afu na giza likaanza kuingia, ilinichosha kinoma. Yaani ilinichosha kupita maelezo. Na hatukuivuta tu mpaka Pangani kwa sababu tulipofika Pangani pale kulikuwa kuna feri ambayo tunataka tuvuke. Kwa hiyo ikabidi kwanza tusubiri ile feri ipeleke magari mengine, iwavushe watu afu irudi, alafu ndio tuweze kuingiza magari yetu, kwa sababu tulikuwa na magari mengi, tukaweza kuingiza magari yetu pale kwenye feri na kuweza kuvuka na ile feri mpaka upande wa pili. Na ambapo kufika upande wa pili tena kwenyewe mnakuwa hatujamaliza safari, tunatakiwa tukifika pale tutafute hospitali iko wapi, tuwapeleke wale watu waliokuwa wameumia hospitali. Umeona? Ambao ukishafikisha hospitali sasa hilo unakuwa umesolve tatizo moja. Tatizo la pili ni kwamba lile gari limeharibika, linatakiwa litengenezwe. Alafu tatizo la tatu ni kwamba wale watu wakitoka hospitali hatujui wanatoka lini, wanatoka saa ngapi na watalala wapi. Kwa hiyo ikabidi tufanye communication pale na Jerry kuweza kuangalia ni sehemu gani ambapo tunaweza tukawapeleka wale watu. Lakini kwa bahati nzuri kulikuwa kuna hoteli ambayo ilikuwa ipo karibu na Pangani pale. Nimesahau jina la hoteli, lakini nafikiri baada ya cut tutajua jina la hoteli ni lipi, tutawaambia. Ambao tukawapeleka wale watu ambao walikuwa wamepata majeraha. Na kiukweli ile barabara ndio ilikuwa inajengwa, kwa hiyo njia zilikuwa zinachanganya sana. To a point ilifika mahali usiku ilibidi kwanza tusimame kwa sababu hatuoni sehemu ya kuchepuka kwenye ile barabara kuingia kwenye ile hoteli. Kwa kufanya mawasiliano vizuri pale na watu, tukaweza kupata njia ya kuweza kuingia hotelini. Tukafika hotelini na kuweza kulifikisha gari pale, na kwa bahati nzuri kulikuwa kuna dereva ambaye tulikuwa tumemwacha na watu wengine kule hospitali kuwasubiri. Kwa sababu speaking of that ni Joshua actually. Tulikuwa tumemwacha hospitali ambao watu mzee Joshua ndo alikuwa kwenye crew nzima, Joshua ndo mdogo kuliko wote. Lakini somehow akaachia majukumu ya kubaki na wagonjwa hospitali aweze kuwaleta baadaye hotelini. Kwa hiyo sisi tukimsubiri pale hotelini, and of course alijitahidi, na kuna muda tulisimama mahali na kina Mark hivi na kina Dean, niliogopa nikasema najua Joshua ndo mdogo wangu, alafu ndo mtoto wetu wa mwisho. Tokeo dogo amepotea huku polini, mimi sijui nitamwambia nini mama yangu yani. Lakini kwa bahati nzuri dogo naye aka rise to the occasion, akatisha.
Ah, watu wa content mnakula tu bia.
Watu wamele.
Kuna mahali tena na wasubiri barabarani. Umbali kote mbele kidogo, yani kazi inavyosema.
Nampa Brother Dini namba yako ya simu.
Bana, huko kuna sehemu ya msosi mnapoenda?
Hapo according to Jerry, hiyo sehemu inatakiwa hiyo na sehemu.
Eh.
Sababu ni more ni kama kabisa fulani.
Kwa msosi upo huko. Maana mke wangu anasikia njaa vibaya mno.
Pale ameandika Salana Resort Beach. Ni resort.
Eh.
Kibao tumekipita pale. Ni Salana Resort Beach.
Nimekiona na pale inaonyesha.
Bro, just Google the place, tuwapige simu sasa hivi.
Namba hiyo. Ah, yani issue bro. Umeona baba zilivyo hizi zinajengwa, hizi diversion mtu.
No, Google the place, wapige simu. Kama kuna chakula kiandae au kama kuna nini kiandaliwe.
Ah, pale si ni kwa kina Jerry.
Kwa hiyo tumwambie Jerry basi kama ni
Eh, kama Jerry anaweza kuorganize fresh.
Yeah, maana mimi mke wangu ana njaa vibaya mno mwana.
Yeah, yani.
Nani?
namba ya Joshua.
Jamaa Joshua. Mpatie.
Nitumie kuja nipe namba yangu nitumie.
Ah, mzee wa content.
Bro, we need to find more drinks, man.
Okay.
Yeah. Where's the counter?
Account, I don't know, bro. Muuze mshikaji hapo nyuma.
You know what's funny, Mdini?
Yeah.
I generally have no idea hapa tuko wapi mwanangu.
Uh-huh.
Yaani sijui tuko wapi.
Yeah.
But we're facing an Indian Ocean. Kuna bahari ya Hindi.
Yeah, it's a fucking nice place.
David sijui ametokea wapi? David umetokea wapi kwenye vyumba vya watu kwa nini?
Si nimeonyeshwa restroom. So yeah, this is where I was having my time, my moment.
Bruh, this place is dope, man.
Yeah.
Okay.
Good thing is wanakuwekea hadi kitabu for you to read.
Okay, plus the view of the ocean is actually amazing.
Kitabu cha Kituruki kabisa. Inez Chorbi.
Poa.
So the wind here is amazing. The room is amazing.
So let's give a quick recap of what actually happened. Eh?
Okay.
So moja ya gari ilipata ajali. That was very unfortunate. Ilipata ajali alafu lakini luckily hamna mtu ameumia sana, kwa tume just minor fractures na gari lenyewe umia kidogo. So yeah, kwa tumekuja hapa kwanza tupoe to get our heads together, alafu kesho gari ianze kutengenezwa, then tuendelee na safari. But kuna wengine ambao tunaweza tukaendelea leo usiku kwenda Magoroto depending on the vibe.
Okay.
Alafu tutajua tunafanyaje.
Sawa sawa.
Au
Yeah, ni noma bro. But anyway, maisha una plan safari and then Mungu anakuwa na mipango yake.
oh yeah.
Yeah, so our plan took us here.
Lakini mimi ndio kitu ambacho nimeambia kuhusu Defender. Unakuwa mnaona naambia watu kwamba kwenye wakati kwa Saadani kwamba hizi gari zina very high center of gravity. Umeona? Which makes them very unstable kwenye corners.
Okay.
Hasa ukiwa off road alafu ukawa ina flex sana body.
Yeah.
Ikiflex too much hairudi kwa sababu nyuma ina coil spring. Alafu coil spring, they're not that effective in terms of keeping traction.
Okay.
Kwa it's exactly what happened. Kwa sababu ukianza kuangalia vizuri ajali kutokea ni kwamba gari ya mbele iliyumba kidogo.
Okay.
Nyuma yake naye alivyoona ameyumba naye ikamchanganya akayumba.
Yeah.
Kwa alivyocheza kidogo hivi, body ilivyocheza hivi, there was no way he was coming back.
Tayari.
Yeah.
Ni noma.
Which is strange.
Bro, yani mimi nimewitness ajali tangu anaanza kuyumba mpaka anapolala.
These are very nice toilets.
It's crazy. Anyways, mimi naona tu bora nitoe review ya SM kuanzia hapa chooni.
Hapo ndio nilikuwa naongelea chooni mwanangu. This is very strange.
Okay.
Strange.
Yeah. Hapo ndo sehemu ya kunyea.
The rooms are so nice. Bra.
Ni vikubwa.
Yeah, afu unajua hapa chumba kina face bahari.
Eh.
Kutoka tu hapa. Angalia bahari. Kama sasa hivi giza tu, huwezi kuona, lakini upepo wa bahari unasikika. Na tumepewa vyumba tupumzike, tunaambiwa tupumzike, tukitaka tuoge sawa. Tunataka tukaoga sababu tunaingia tena kwenye vumbi. Tutakuwa tunapaka rangi upepo.
Hii ndo sababu tumeanza hii kitu ya off-route. Kwa sababu we generally believe kwamba kuna maeneo ambayo bado hayajatembelewa afu ni maeneo mazuri kishenzi. Nani alitegemea sehemu kama Pangani huku tuliko Pangani sijui ndani ndani sijui inaitwaje sana sana nini sijui. Tungeweza kuwa tuna view nzuri ya bahari kama hivi, a very nice place ya kuchill. It's just unbelievable, bro. Sehemu ni nzuri. Umeona?
Okay.
Lakini sababu ya off-route ndio maana tunafika maeneo kama haya, kama huku unakujaga mtu ambaye yani hutaki kelele za mjini, unataka kupumzika, hutaki stress.
Tunafika sehemu kama hizi. Yeah.
Imagine hata counter ya bar haipo.
Isem.
That's how quiet it is.
Okay.
Umeona, they're taking it way too serious.
I don't know if they have a kitchen for me.
Jiko na nalo.
Jiko nalo?
Jiko nalo ile chakula ni.
Okay. Nakuza chakula sasa.
Sababu it's bado is still new.
Okay.
Doesn't get so much visitors.
Inaonekana hii yani ina ile some white people vibe.
True. Which is so cool, mwanangu, ni nzuri, white people vibe is so nice. Sababu unaona kama sisi tuko chill hapa. Imagine tunakunywa zetu wine labda tunacheza board games.
Okay. Interesting.
It's just nice, mwanangu. Ni tofauti na vibe ambayo tumezoea zile za kila siku za
Yeah.
Oh, naomba GoPro mwanangu, hichi kinafasi, yani hichi kishoti ni kikali.
kwenda kidimbwi.
Hapo kumbe tayari mnapata.
Bro, it's rolling, bro.
Hii basi na mimi nataka niwe part of it.
Now, we're part of the conversation.
Yeah.
Let me set it up.
So, here's the thing. The plan was ilikuwa tukifika Magoroto to have like a closing, si ndio? Which I'm not so sure kama tunaweza tukapata.
Unfortunately.
Sababu utakuta watu either wameshalala.
Wanaambia wanakunywa sasa hivi hapa. Nimepigia. Wanakunywa.
Okay.
Watu walioko Magoroto. Ah, it's lit. It's lit.
Sasa it's gonna be lit tukiwa na muziki. Na tukifika tunabidi tukiwashe, yani
Ambao muziki tunao sisi.
Yaani hamna sorrows kwamba eti sijui tumechoka na safari, sijui tumepata ajali. Ah ah, hamna.
tukiwashe. Yaani literally watu wanasahau matatizo yao.
Yaani unafika pale kama jana kama leo.
Kama jana kama leo.
But anyways, bro, this was epic. This was epic.
Oya, ni noma. No, nimemwambia Frey, nikamwambia Frey, season 2 hatari hadi ajali.
Alafu hiyo siku ya kwanza, unajua day one, unajua kwamba day one tunakula mzinga.
Yes, nimemwambia
Alafu guess what? It doesn't stop. Yaani haijatustopisha kwamba eti watu sio turudi. Watu wanazidi kuplan ni kwamba oh tunatoboa Magoroto eh.
determination. Yaani leo yani hata kama ni saa 6 tunaingia Magoroto.
Umeona? Eh.
Ile video ya Ibrahim inafaa kutengenezewa hata meme.
Okay. Na kodi bei gani?
Inategemea
Ah, hiyo video.
Sawa.
50, 60, 70 per day.
No.
Okay.
Nakwambiaje? Nilikuwa nimefikiria kitu gani? Ah, unawambia nani? Ile here it comes, here it comes. Ulipata ile meme ya nani DiCaprio anafanya here it comes, here it goes, here it goes.
Eh, yeah.
Ah.
Here comes.
Alafu sasa the fact that Ibra amesema shut the fuck up. Yaani hapo ndo amewaua. Kwa sababu yaani yule dem nasikia kwa anapiga kelele.
Hey, hapa kelele.
Yaani ilikuwa ni hivi. Tunakuwa tunapiga story, jamaa alikuwa anarekodi kawaida. Gari ilikuwa inaenda fresh. Sasa si katokea nini?
Gari yetu ikayumba ilihama njia.
Kayumba ikaenda ikaama kabisa, tukatoka nje ya njia tukahamia polini.
Jamaa kai control yani.
Kai control kaishikilia. Sasa huku mademu kelele.
Makelele.
Ibra tu katokea.
Shut the fuck up. Alafu mwenyewe akaogopa kwa nini?
Yeah.
Kwanza mshikaji ndo kaua.
Alibaki mdomo wazi.
Yule alikuwa anacheka kwanza. Anacheka cheka.
Yaani that's the stare of death yani.
Alafu mara akashika moyo yani.
Mimi nilibaki nikasema hapa Mungu tu mwenyewe. Anyway, sasa huko nyuma mademu sasa ndo makelele.
Nilumba naye kapiga kelele. Ah, ulale.
Yuko amekaa nao nyuma. Yule shut the fuck up.
My brother, so story ile tulikuwa na bilingita vibaya mno. Maana sisi tumepanda kwenye mkolongo wa juu, tunatembelea mule.
Yaani siku zinakuwa zote mbili yani.
Mimi nakwambia wakafuata.
Kupanda wala nyuma ndo wakachanganyikiwa.
Eh.
Mimi nahisi
Ile kutaka kutukwepa, ili wakayumba.
Hivi sio ile sehemu ambayo Abeli ulisema jamani kuna vumbi kiasi kwamba hatuonani?
Kitu kipo.
Ah, sio hapo.
Sio huko.
Kule watu tushapita.
Kwa pale tunaona vizuri.
Ile sehemu ilikuwa imenyoka vizuri.
Ipo clear, ipo clear.
Ile sehemu sisi tumewapita Prado tuko 110.
Kama njia pale inaonekana mvua imenyesha. Kwa njia zimechimbika, matairi yamechimba.
Okay, sawa sawa.
Kwa ukiingia hivi gari inayumba.
Inayumba yumba.
Kunakuwa na mashimo fulani.
Na hii tunayumba, tumeyumba mara kwanza, tumesave. Mara pili ilikuwa ni mara tatu. Yaani mara tatu tunayumba yani.
Ngoja maki kwenye gari.
Niko kwenye gari mimi nikanyuma, mimi niko na nyuma na yeye.
Sio kakaa nyuma nilumba na yeye.
Natulia.
Wait, how did you allow that kwanza ikatokea kitu gari maki ni muoga speed.
Ah, bro, mimi muoga, lakini kwenye off road siogopi. Yaani kwenye off road I'm very comfortable.
Uogope bro.
Na sikuongea neno lolote, sikulalamika speed, sikulalamika nini.
Mpaka mnaacha njia kwa piga mtoto.
Ehe.
Ila nabaki unatulia kwamba angalia, mimi nikatulia tu nikasema, anyway. Nyuma.
So, Ibra ile video inamchukua ameenda.